Najiuliza kwa nini Tanzania sisi hatunyoshewi vidole na watu wa manchi haya wanaosapoti USHOGA duniani. Kuna sehemu hatujafanya vizuri. Ni kama jambo hili linachekewa chekewa. Mimi
Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine tena, nisifiche furaha yangu juu ya watu wote ambao wanakuwa na jitihada mbalimbali za kupinga uovu. Kazi ya sisi watu wa Mungu ni kuwapongeza wanaofanya vizuri na kuwakosoa wanaofanya vibaya, bila kujalisha anayefanya ni nani. Anayefanya vizuri anatakiwa apongezwe na anayefanya vibaya anatakiwa aonywe au akemewe. Nikupongeze mbunge ambaye sijui jina lako, lakini mwisho yote nimefurahi sana kitendo cha wewe kutoka waziwazi na kuhoji jambo hili kwamba ni kwa nini Tanzania hatuchukuliwi hatua na Jumuiya ya Madola kama ni moja kati ya nchi ambazo zimepinga au kukemea USHOGA. Na umeongea jambo zuri kwamba kutakuwa kuna tatizo katika utaratibu wetu. Uganda, mtu akikamatwa kuwa ni shoga kufungwa ni miaka 10. Sheria yetu ni miaka 30 ambayo ni zaidi ya miaka 10, lakini umesema tu kutakuwa kuna tatizo. Nimefurahi kwa sababu mwisho yote, hata kama ukiwa unaongea hayo kwa danganya toto, ila dunia huwa inaharibika kwa taarifa. Inapopata taarifa njema, dunia inaenda upande wa wema. Inapopata taarifa mbaya, dunia inaenda upande wa mabaya. Ndio maana akina Fatuma Karume alivyotokea waziwazi kusema watatetea mashoga, mimi nilitokea kusema hapana, USHOGA si kama nywele za kipilipili. Tufike wakati tuwe serious na mambo tunayoongea, tunaiharibu nchi yetu. Baadaye tutakuta watoto wanaanza kutoa haja kubwa hadharani, wanaharibiwa. Kwa hiyo mwisho yote anayefanya jema tunampongeza. Ninyi kama wabunge ni watu ambao tumewachagua mtuwakilishe huko bungeni. Hivyo mkiwa mnakaa kimya kabisa, inakuwa ni jambo ambalo halileti maana na uelewa kwa sisi ambao tuko huku nje kwamba hawa watu wana nia gani, wana lengo gani, wana mtazamo gani. Lakini kupongeze, umehoji jambo jema na huenda lina kipande cha ukweli. Huenda lina kipande cha ukweli kwamba mpaka tuchukulie hatua, na wao Jumuiya ya Madola wanajua namna ambayo tunakataa USHOGA au namna ambavyo tunaweka sheria za USHOGA ni sheria au ni kukataa kwa juujuu, kwa mbwembwe. Na ulivyosoma lile gazeti, ulivyolichambua, kiujumla nimependa sana, nimependa sana. Ni kweli mambo haya ni hatari, mambo haya yanaendesha dunia, mambo haya ni mambo ambayo si jambo la nchi moja, si jambo la kusema ni tu rais au mamlaka fulani, yanaendesha dunia yote. Lakini lazima waweko watu ambao watakuwa tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya watu wengine. Watu kama hao wanahitajika kwenye jamii. Wanasema, bwana, usiseme utawafia watu, wewe uwe tayari kumfia Kristo. Hapana, huyo Kristo ni watu ambao yeye alituagiza tuwe nuru ya ulimwengu, tuwe nuru, tumulike penye makosa, tumulike penye mema, tuwe nuru ya ulimwengu, tumulike maeneo yote yenye makosa na maeneo yenye mema, maeneo yote yamulikwe na yaonekane sawa sawa, yaonekane sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Biblia itutaka tuwe tayari kufa kwa ajili ya watu, vinginevyo dunia itazidi kuharibika. Ni adimu sana kumkuta mtu aliye tayari kuhatarisha maisha yake au aliye tayari kufa kwa ajili ya watu. Lakini ikiwa tutakosa kabisa kiumbe mwenye uwezo wa kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya faida ya watu wengi, basi jamii yote itaangamia, itaangamia. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 anasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. We mbunge, mimi sikufahamu jina lako, sifahamu dini yako, Sifahamu unaamini nini, ila mimi ni timu wema, timu jema. Lolote ambalo litakuwa ni jema, litakuwa ni la kujenga, litakuwa ni lenye tija, hilo mimi nalipongeza, hilo mimi nasema bravo, hilo mimi nasema ndio neno la Mungu, hilo ndio Biblia. Neno la Mungu sio karatasi za Biblia au karatasi za Qur'ani, sio Mathayo wala Yohana, neno la Mungu ni matendo mema. Yaani neno la Mungu ni matendo mema, ni ule uhalisia wa yale yaliyoandikwa kwenye Qur'ani au kwenye Biblia, unayaishije? Nikupongeze sana sana sana, na niseme yeyote mwenye jitihada kama hizo, endelea mbele, bravo. Hata tukikaa kimya tutakufa tu, hata tusipoongea tutakufa tu, nchi yetu itazidi kuzama. Ni vema tutafute namna yoyote ya kuongea, tutafute namna yoyote ya kupiga kelele na uovu ukimbie, uovu uiogope nuru na ukimbie wazi wazi, mchana kweupe. Tuongee uovu, tuongee uovu, tukemee uovu, tuongee kila aina ya maoni yanaweza akarekebisha uovu huo hadi ukakaa sawa. Nikupongeze sana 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 sana, nikupongeze sana sana. Huo ndio maana ya kuwa mwakilishi wa wananchi. Hiyo ndio maana ya kuwa mtu kama ni Muislamu unaitwa mshikadini, sijui ni Mkristo mshikadini au mfiadini. Ndio maana hiyo, kuwa na uwezo wa kusimamia uhalisia wa utu na haki hata kwa hasara ya maisha yako wewe. Mungu akubariki sana sana sana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Siku za kuishi kwetu uovu hautakuwa na nafasi kwa namna yoyote ile. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana azidi kukubariki na azidi kuwa pamoja nawe unapozidi kufuatilia namna hizi za mapambano na dunia hii inayoingia kuzama. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai wa Nazareti, amen.
Mimi na watoto wawili wa kiume, nikiangalia watoto wangu nikisoma vyombo vya habari ni jambo la hatari. Na viongozi wetu muwe makini sana kwenye maharusi mnayoenda haya. Mnaenda kwenye maharusi, mnashangilia sherekea harusi, mnacheza cheza pale, unashangaa wale watu wanakuzunguka pale, picha inarekodiwa zinasambazwa huku, unaonekana na nyinyi viongozi mnasupport jambo hili. Jambo la hovyo la mambo mabovu ya maadili. Sasa katika East Africa tukigawanyika katika kutetea jambo hili tumeumia. Tazameni Uganda kinatokea nini kwa Museveni. Museveni alivyoanza kufight jambo hili nini kinampata? East Africa sisi tumekaa tunaziangalia namna gani? Sasa kuna mwanasheria mmoja ametushauri wa bunge. Ameandika hapa, amesema sheria yetu peke yake itakuwa ngumu sana kufight mambo haya ya ushoga na mambo ya jinsia moja. Anasema kifungu 154 cha sheria kinazuia kuingilia kinyume cha maumbile, akizuia ushoga. Mwandishi kafafanua kwa ufupi vizuri. Mwenyekiti, naomba dakika moja nisome. Anasema kifungu cha 154 cha kanuni za adhabu kinazuia mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile na mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Adhabu ya kosa hili ni kifungo cha miaka 30. Yamkini kifungu hiki hakiwezi kuzuia ushoga. Hakiwezi kwa sababu ili mtu apatikane na hatia ni hadi athibitishe kuingilia, anus penetration. Sasa nani atathibitisha kuingilia kati aliyeingiliwa na aliyeingilia wakati wote wanafanya kwa hiari? Kifungu hicho kinashindwa kuanzia hapo. Hii maana yake hata ukiwaona wanafanya bado unashindwa kuthibitisha kuingilia. Hata hivyo utawaona wapi wakifanya? Uganda adhabu ya kuingilia ni hadi miaka 10, wakati kwetu ni maisha ama miaka 30. Hata hivyo Uganda wanafanikiwa kuzuia matendo haya kwa sababu sheria yao haijaishia kwenye kuingilia. Watu wao wanashughulikia matendo ya ushoga na usagaji kwa ujumla wake, wakati huku tunashughulikia kuingilia. Ni maelekezo mawili tofauti, mwanasheria anasema. Na hii ndio sababu unaona sisi tuna adhabu kubwa, lakini hatupigwi kelele za kimataifa na wanaotetea ushoga. Anasema ni kwa sababu wanajua kuwa sheria ya Uganda inaweza kufuta janga hili wakati ya kwetu haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Kuonyesha ama kuvaa au kufanya kiashiria chochote cha ushoga na usagaji ni kosa. Kujitangaza kuwa ni shoga ama msagaji ni kosa. Mwenye nyumba, mwenye hoteli, loji, gesti kumpangisha shoga na msagaji ni kosa. Kuvaa mavazi yanayoashiria mwanamume kuwa shoga au mwanamke kuwa msagaji ni kosa. Kaka zetu wanabinuka binuka huku mtaani. Chombo chochote cha habari ama mtandao wa kijamii kumposti, kumtangaza katika namna yoyote Kukubali vitendo hivyo ni kosa na mengine mengi. Uganda, ushahidi wa kimazingira unaweza kukuwajibisha kuwa ni shoga. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama hawafanyi hivyo alafu ushoga ukaisha. Tunahitaji hatua za kisheria za kushughulika na watu hawa. Wako huko kwenye maharusi, wako huko mjini, watoto wa kiume wanavaa blauzi wanabinuka binuka. Kamateni, tengenezeni jopo la madaktari, thibitisheni, fungeni. Na waziri mkuu wewe Muislamu, rais Muislamu, Dr. Mpango Mkristu, Mwenyezi Mungu atawauliza wakati mmepewa madaraka katika nchi hii ya kuongoza nchi hii, mlichukua hatua gani? Tulipata semina mzee Kinana moja, anasema kuna namna nyingi nyinyi ambao mna machine tools za kudili na mambo hayo mnaweza kufanya wakapotea watoto wa kiume wanavaa magauni na kubinuka mjini. Nendeni kwenye maduka Sinza, tazameni watoto wa kiume wanabinuka binuka ovyo, wanavaa matiti sidiria, mtoto wa kiume. Sasa sheria zetu haziwezi kufanya hivyo, tunapiga piga mark time hapa. Leteni sheria kwamba ukipost unakamatwa. Tabia zako hazieleweki, unakamatwa, madaktari jopo wanakaa wanathibitisha. Tazameni sheria ya juzi ile mahakamani pale. Anasema ile mambo ya Zanzibar, anasemaje yule mtaalamu pale? Anasema nachoweza kuthibitisha ni kwamba tundu la huyu mtu unaweza kuingiza vidole viwili. Kaishia pale. Lakini wanaovaa blauzi, kwani sisi tunakereka na ushoga kwa taarifa ya Mwakyembe na zile taasisi kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaonekana. Sikilizeni taarifa ya Mwakyembe, sikilizeni yule dada, na yule dada aje afanye presentation hapa muone. Usiku kuna mzungu Masaki huko anakusanya mashoga wanafanya party. Sasa hii ni jambo ambalo kama tunakereka nalo, serikali mna machines, tumieni hawa. Pakieni kwenye maroli, pelekeni kwenye magereza. Sisi Idete kule, Kilombero kule magereza yetu ndio magereza yanaongoza kutokuwa na watu wa kutosha. Leteni kule mwafunge. Na mashamba ya kulima. Unalima na jembe futi moja hivi. Waje kule walime. Na watu wanacheza cheza hapo ushoga, tunalalamika kama teni hawa watu pigeni ndani. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa.